Tena nianze na hilo la online. Ni swali zuri, ni observation nzuri, na niseme kiukweli kabisa sisi kama baraza tunatambua sana mchango wa online medias kuliko hata hizi main medias. Na, yes kabisa, kwa sababu watu siku hizi wako zaidi kwenye social medias kuliko kwenye kuangalia TV. Lakini kwa sababu nilitangulia kusema pale mwanzo kuna platform ambayo sisi tunaanza nayo. Na platform hiyo ni kwamba lazima tupate kutoka somewhere. Ni bahati mbaya labda inawezekana watu wa online media hawajawatambulika na TASMA. Kwa sababu sisi mapendekezo ya wanahabari bora yametoka kwa watu wa TASMA. Sasa kwa sababu limekuja sasa hivi ni as we go tunaendelea kuona changamoto na kadhalika. Ina maana tunakoelekea mbele tutauliza TASMA, je, watu wa online medias ni sehemu ya wanachama wenu and can you recommend them? If not, tunaweza tukawatafutia sasa forum yao nyingine kwamba tunao hawa wanaotoka TASMA, lakini pia tunatakiwa tuwe na kundi lingine la hawa ambao wenyewe hawako attached na TASMA, lakini na wenyewe wana mchango mkubwa, kwa sababu ni lazima mwisho wa siku sio TASMA, I mean TASWA. Maanake TASMA ni chama tofauti, TASWA. Lazima tutambue kwamba na nyie na wao watu wa online wana mchango mkubwa sana, na lazima na wao wapate recognition. Kwa mtu kama anafanya kazi nzuri, mwache apate recognition yake. Kwa hiyo sasa kwa sababu mwaka huu tulirely kwenye mapendekezo ya TASWA na hatukwenda deep kujua kama TASWA je wanawahusisha na watu wa online media au hawawahusishi. Sasa kwa sababu linaendelea kuja, ndo vitu tunavyovikusanya hivyo, haya maoni tunayokusanya ili tukikaa mwakani kwenye tathmini yetu tunaanza kuyachukulia na haya, jamani, kuna hichi kipengele hawa watu hawatambuliki huku, na sisi ili tuende tunatakiwa tuanzie huku. Sasa either tuwashauri wajiunge huko au tuwatengenezee platform yao nyingine.
Kwa ushauri hapo hapo, mimi naona online sawa. Online naona mngetutengenezea formula yetu nyingine, tusio tunachanganya na wale. Ni ombi langu nikiwa kama sehemu ya online.
Ni maoni tunayachukua kwa sababu nimeshasema itabidi aende kwenye kamati ya tathmini. Kwa hiyo miongoni mwa maoni ndo pamoja na hayo. Kwa hiyo sitamani kulisemea hapa kwa sababu kamati itakaa, itaona, itapokea mapendekezo ya watu, malalamiko ya watu, maoni, itayachakata, alafu nadhani tutakuja na kitu kizuri tu. In the end lengo ni kuboresha, tuendelee kuwa na tuzo ambazo ni nzuri zaidi. Naomba nijibu lile la pili, mliniuliza kuhusu Pius Mpemba na
Pius Mpenda, Hassan Mwakinyo na
Mwakinyo. Unajua sisi ni baraza, ni overall supervisors. Lakini kama nilivyosema tuliviportion hivi vitu kwenda kwenye vyama na mashirikisho. Sisi in the end tulichukua mapendekezo kutoka kwenye chama. Na watu wa secretariat pia walihojiana nao. Hata baada ya submission, sio kwamba kila kinachosubmitiwa tu tunakichukua, no. Kuna mahali pia watu wa secretariat walicommunicate na chama kwamba kwa nini huyu na sio hawa. Lakini walipewa sababu ambazo ni genuine na wakaona wameridhika, ndo maana wakaipeleka mbele kwenye kamati. Kwa hiyo sio mapendekezo ya baraza, ni mapendekezo ya chama, lakini chama kamisheni pia walikuja kutoa sababu zao za msingi sana ambazo zilipelekea kushawishi secretariat kuamini kwamba huyu ana deserve kuliko hao wawili. Kwa sababu kuna mtu amesema kwa nini wasingeingia kwenye kinyang'anyiro wote watatu. Mwaka jana waliingia watatu kwa sababu tulikuwa tunatoa kwa kila mchezo. Lakini mwaka huu tunashindanisha one of the best. Kwa hiyo kama waliwasubmit watatu, ukiwauliza wapange kwa chronological order, ni so obvious kwamba huyu ndo the best, kwa sababu yani wao according to them wao ndo wametuletea huyo. Kwa hiyo kupingana nao ni lazima na wewe uwe na facts za kwamba hapaswi kuwa huyu, anapaswa kuwa huyu. Kwa hiyo walikuwa wana sababu genuine ambazo walizisubmit wao za kwa nini ni huyu na sio wao wengine.
Kabla hamkuivunja ama kuistopisha kazi kamishna ngumi za kulipwa, walikuwa wana tuzo ambazo zilikuwa zinawahusu mabondia wao. Nyinyi kama serikali mlihusishwa kwa namna moja ama nyingine, na baada ya kuwasimamisha, je, ule mchakato wa tuzo za mabondia bora bado upo?
Mimi nakumbuka kwa kweli walipay courtesy kwangu watu wa kamisheni wakiongozana na mtu ambaye anataka kufanya hiyo tukio, na niliwapa baraka zote kwa sababu ni jambo jema na ni jambo la heri. Na kamisheni imesimamishwa uongozi, lakini kamisheni bado inaishi. Ni matumaini yangu kwamba kamisheni wale waliosimamishwa na hawajafukuzwa as such, kwa sababu kuna tume ya uchunguzi inaendelea na kazi yake, wakibainika wako salama watarudi. Lakini hata kama muda unazidi kwenda na zile tuzo zilizopangwa kufanya zinatakiwa kufanyika, imani yangu ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo walikabidhi ni pamoja na majukumu ambayo yako pending. Kwa hiyo ni jukumu la kamati ya sasa kukaa na kamati ya zamani na uongozi wa zamani kukabidhiana majukumu na waweze kuendelea kutoka pale, kwa sababu ni jambo zuri na linaweza likawapa credit kubwa hata hao walioko sasa hivi kuona kwamba wamelifanikisha. Kwa hiyo mipango, taratibu, Kila kitu cha kamisheni kinapaswa kuendelea kama kilivyokuwa, kilichobadilika ni mtu tu. Ni sawa sawa na mimi leo hapa mnaniita katibu mtendaji wa baraza ni kwa sababu nimekaa hapa, lakini nikinyofoka mimi, akikaa mwingine ataendelea na ile mipango ambayo ilishakuwa imewekwa, na ni basi tu labda atatofautiana kwenye namna ya kulifanya kwa ubunifu na nini na kadhalika, lakini sisi imani yetu ni kwamba mipango, majukumu, maelekezo yote ambayo yalikuwa yanafanywa na kamisheni ni yanahama kutoka kufanywa na hawa yanafanywa na hawa, kwa sababu chama kipo hakijavunjwa.
Nini ambacho kilisukuma mkaamua kuwastopisha wafanyakazi waliokuwa chini ya Rais Chaurembo Palasa na timu yake kwa ujumla?
Wafanyakazi au viongozi kwa?
Viongozi.
Kulikuwa kuna migogoro mingi sana kwenye ngumi. Ngumi haijawahi kustabilize, ina changamoto hiyo. Huko nyuma huko ilikuwa balaa zaidi. Kukawa na intervention kubwa ya serikali, baraza, waziri wa zamani yule aliyekuwepo Mheshimiwa Mwakyembe, tukatengeneza hicho chombo kinachoitwa kamisheni. Na kiukweli baada ya kamisheni kutengenezwa ndio hii stability tunaona ngumi inakuwa ni kwa sababu ya uwepo wa kamisheni. Japo watu wanaweza wasielewe, wanabeza kwamba ngumi kuna shida, lakini sisi tunaojua ngumi ilikuwa vipi kabla ya hapa, tunaona kwamba kuna ahueni, lakini bado sio ahueni inayoridhisha serikali. Kwa hiyo kama mnakumbuka kulikuwa na malalamiko mengi, makelele mengi, yani malalamiko ya masuala ya governance kwamba sijui kuna mambo ya rushwa, kuna watu wanalalamika wanaonewa, kuna malalamiko yalizidi sana. Sasa unajua malalamiko yakizidi sana, huwezi kutandika kitanda ukiwa umekilalia, lazima ushuke chini ndio utakitandika vizuri. Kwa hiyo ili tuchunguze tujue haya yanayolalamikiwa yana ukweli au la, unaondoa kwanza wale waliopo pale ili upate facts. Kwa hiyo wale wamesimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa haya malalamiko mengi ambayo sasa tasnia tunaikuta mpaka tunajikuta tutapoteza sponsors, tutapoteza nani kama kuna migogoro mingi, kwa sababu hata wawekezaji wanapenda kuwekeza sehemu yenye utulivu. Kwa hiyo kilichopelekea wale kusimamishwa ni malalamiko mengi sana ambayo yamekuwa yanatoka kwa wadau. Wapo mapromota wanaolalamika, mabondia wanalalamika, waamuzi wanalalamika, sijui nani analalamika. Sasa kama kila mtu analalamika, je, kuna usalama hapa? Lazima kama sisi chombo tunachosimamia tuone kwamba kama usalama upo basi na waziri ndo aliyefanya yale maamuzi, na ambayo ni maamuzi tunaona ni sahihi, kwa sababu huwezi ukanichunguza mimi nikiwa nimekaa pale. Lazima kwanza nikupishe, usafishe nyumba yako, ufagie, ukitupa uchafu nje, ukikuta hamna uchafu unanirudisha nakaa. Kama kuna uchafu utajua utachukua maamuzi gani.
Hawa pewa nafasi wakina Patrick Nyembela, Shaffih Dauda na wenzake, nini mlikizingatia zaidi kwao kuweza kuwapa kile kijiti cha kukaimu kwa wakati huu usafi ukiwa unaendelea?